Kazi, hata kazi nafanya, lakini yani unaweza fanya hata kwa miezi 2-3, unaona kazi yenyewe imeisha nini.
Mm. Mm.
Unajua aliwahi hata nitolea mpaka manguo,
Wa amewahi kutolea hata nguo.
aliwahi nitolea nguo wakati niko na mtoto wa pili.
Mm.
Sasa hiyo kitu ilianza kitambo, sasa imekuja mpaka wa sasa hata
Haya, nimekuelewa bwana James.
James.
Najua unataka kufungua roho yote lakini hakuna muda. Kwa hivyo shikilia hapo kidogo nipigie mama tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Nataka niambie shida ni nini kwa upande wangu.
Haya, usikate simu eh.
Sawa sawa.
Shikilia kidogo tu nimpigie. Evelyn, habari gani?
Pigie.
Ah, hii ni wrong number.
Si wewe ni Mama James jamani. Mama James.
Oh, wewe ni nani?
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Unajua Radio Jambo?
Eh.
Kutoka Radio Jambo tuko hapa Nairobi na kuna huyu bwana James ametutumia SMS hapa.
Mm. James.
Bwana James anatuambia ni kijana wako
Mm.
lakini anatatizika sana kwa sababu anahisi ni kama labda umpendi na mambo kama hayo. So tukashangaa, itakuwaje kwamba mama mzazi apendi kijana wake? So tukaamua acha tukupigie simu uongee na yeye.
Mm.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana James, ongea na mama.
Hello. Mai, habari?
Nzuri.
Sasa.
Mama Evelyn.
Mimi sina ubaya na huyo mtoto.
Hauna ubaya na yeye?
Tena huyo mtoto nampenda sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa harakati yenye alikuwa anachanganyikiwa akinitusi, wana huyu nini mjinga, wana matako yake amekataa baba sijui nini.
Mm. Mm.
Ndio mimi nikanyamaza tu kutokuongea na yeye kwa sababu niliona kama amechanganyikiwa zaidi, lakini sina ubaya na mtoto huyo.
Mm. Oh, kwa hivyo kuna wakati alikuwa amechanganikiwa na kurushia cheche za maneno, matusi
Eh.
na kuingilia hata uhusiano wako na babake.
Eh.
Kwa sababu anatuambia ati ulikuwa umetengana na babake kidogo na yeye ndiye alikuja akakuchukua akakuleta akakurudisha nyumbani na ukakuja na kijana mwingine ambaye anasema ndio unampenda hata kushinda vile unampenda huyu.